Skendo hizi tano, ewe mwanamke, ukiwa nazo sahau kuolewa na mwanaume anayejitambua, bali utaolewa na mwanaume waruwaru. Ni muhimu sana kujua kwamba kama wewe mwanamke ulishawahi kukutana na hizi skendo au ulisha kukumbana na hizi skendo, ni muhimu sana kujua kwamba ni ngumu sana kuweza kuolewa na mwanaume anayejitambua, badala yake utaolewa na mwanaume waruwaru. Na nikukumbusha kwamba mwanaume waruwaru haijalishi anafanya kazi nzuri, haijalishi ana pesa nyingi, ni muhimu sana kujua kwamba kama una hizi skendo tano, lazima utaweza kuolewa na mwanaume waruwaru. Skendo ya kwanza, kuweza kuliwa na wanaume wengi au kuliwa mtungo kwa sababu binafsi. Ni muhimu sana kujua kwamba kama una skendo ya kuliwa mtungo kwa sababu binafsi, fahamu kabisa kwamba ni ngumu sana kuweza kuolewa na mwanaume anayejitambua, badala utaolewa na mwanaume ambaye ni waruwaru. Na pia skendo ya pili, kutatuliwa malinda. Ni muhimu sana kujua kwamba kama una skendo ya kutatuliwa malinda, ni ngumu sana kuweza kuolewa na mwanaume anayejitambua, badala yake utaolewa na mwanaume ambaye hajitambui. Na pia skendo nyingine, skendo ya kutoa uchi kwa ajili ya kupata pesa, yani kuliwa na wanaume kwa ajili ya kupata pesa. Kama una hii skendo, ni muhimu sana kutambua kwamba hauwezi kuolewa na mwanaume ambaye anajitambua, badala yake utaolewa na mwanaume waruwaru. Na pia skendo nyingine ni ya kutoa uchi kwa ajili ya kupata maslahi fulani, mfano kazi, maksi nzuri au kuongezewa cheo. Kama una hii skendo, ni muhimu sana kujua kwamba hauwezi kuolewa na mwanaume ambaye anajitambua, badala yake utaolewa na mwanaume ambaye ni waruwaru. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama una hizi skendo tano ambazo nimeweza kuzitaja, ni skendo ambazo zinadhihirisha wazi kwamba wewe mwanamke hauwezi kuolewa na mwanaume anayejitambua, badala yake utaolewa na mwanaume ambaye ni waruwaru. Na pia skendo nyingine ya mwisho ni skendo ya kuliwa na wanaume kwa sababu ya umaarufu wa wanaume. Muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya skendo ambayo inadhihirisha wazi kwamba kama utakuwa nayo hauwezi kuolewa na mwanaume ambaye anajitambua. Kama unahitaji ushauri au video za faragha, kilainishi cha kufanya faragha, chai ambayo itakusaidia wakati kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp. Kumbuka pia unapata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi. Ni cheki WhatsApp kwenda namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713728736. Naitwa Isaac Kanyankole.